Rais wa Marekani Donald Trump amesema jukumu la kwanza la serikali yake ni kuwalinda na kuangalia raia wa Marekani kabla ya mtu mwingine yoyote. Akiwahutubia wabunge katika hotuba yake ya State of the Union, Trump alisisitiza kuwa sera yake ya Marekani kwanza itaendelea kupewa kipaumbele, akiahidi kuimarisha usalama wa mipaka, kulinda ajira za Wamarekani na kuhakikisha uchumi wa taifa hilo unaendelea kukua. Trump alisema wazi kuwa serikali yake haiwezi kuweka mbele maslahi ya wahamiaji wasio na vibali kuliko wananchi wake. Aliongeza kuwa taifa hilo linaingia katika kile alichokiita enzi mpya ya mafanikio, akitaja ongezeko la ajira, kupungua kwa baadhi ya vikwazo vya kibiashara na hatua za kuimarisha usalama wa taifa kama ushahidi wa mafanikio ya utawala wake. Hata hivyo, hali ya ukumbi ilibadilika hafla pale rais huyo alipowataka wabunge wanaounga mkono sera yake ya Marekani kwanza kusimama kuonyesha mshikamano. Wabunge kadhaa wa chama chake waliinuka na kupiga makofi, lakini wengi wa upinzani walibaki wamekaa kimya. Trump hakulipuuzia hilo, aliwageukia waliogoma kusimama na kusema kuwa ni aibu kutoshiriki katika kuunga mkono hatua za kulinda raia wa Marekani.
Isn't that a shame? You should be ashamed of yourself not standing up. You should be ashamed of yourself. That is why I'm also asking you to end deadly sanctuary cities that protect the criminals and enact serious penalties for public officials who block the removal of criminal aliens. In many cases, drug lords, murderers all over our country. They're blocking the removal of these people out of our country, and you should be ashamed of yourself.
Kauli hiyo ilizua mchanganyiko wa makofi na ukimya mzito ndani ya ukumbi wa bunge. Hata hivyo, kauli ya Trump ya kusisitiza kuwa serikali inapaswa kuangalia Wamarekani kwanza imeibua mjadala mpana, hasa kutokana na msimamo wake mkali dhidi ya wahamiaji. Wakosoaji wake wanasema msisitizo huo mara nyingi umeambatana na lugha inayowatenga wageni na kuwatengenezea taswira hasi, jambo linalochochea mgawanyiko ndani ya jamii ya Marekani yenye asili na tamaduni mbalimbali. Wachambuzi wa siasa za Marekani wanaeleza kuwa huu si msimamo mpya kwa Trump. Tangu muhula wake wa kwanza amekuwa akijenga ajenda ya kisiasa inayolenga kudhibiti uhamiaji kwa hatua kali, ikiwemo sera za vizuizi vya safari kwa baadhi ya mataifa na msukumo wa kujenga ukuta mpakani. Kauli yake leo bungeni inaonekana kuendeleza mkondo huo, msimamo ambao wafuasi wake wanauona kama kulinda maslahi ya taifa, lakini wapinzani wake wanaona kama hatua za kibaguzi dhidi ya wageni na wahamiaji. Tukio la baadhi ya wabunge kugoma kusimama kumuunga mkono lilidhihirisha wazi mpasuko wa kisiasa uliopo katika taifa hilo, ikionyesha kuwa suala la uhamiaji na utaifa bado ni ajenda yenye mgawanyiko mkubwa nchini humo. Licha ya makofi kutoka upande wa chama chake, ukimya wa upinzani uliweka picha ya taifa linalokabiliana na mvutano wa kisera na kimaadili. Hotuba hiyo imetolewa mbele ya United States Congress ndani ya jengo la United States Capitol, na hii ni mara pili kwa Rais Donald Trump kuhutubia Congress tangu aingie madarakani katika muhula wake wa sasa mwaka 2025, muhula ambao tangu mwanzo wake umeendelea kugubikwa na mjadala mkali kuhusu sera zake za uhamiaji na msimamo wake dhidi ya wageni. Abdullahi Mashi, Kishki TV.